يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa tuko katika jalasat ama katika julusi zetu za ya bunayya, ewe kijana changu, tukizungumzia umuhimu wa mzazi kumuhusia na kumtolea mauidha kijana chake, na miongoni mwa wasia alizopewa kijana cha Sayyiduna Luqman na babake Sayyiduna Luqman na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ndio wasia ambao na ndio mauidha ambayo mimi na wewe kama mzazi, mimi na wewe kama kijana, kama mtoto twafaa kuyapata mauidha kama haya. Leo tuendelea katika kuzisoma aya alizomzungumza Mwenyezi Mungu kumzungumzia Sayyiduna Luqman na kijana chake. Sayyiduna Luqman amwambia kijana chake, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ewe kijana changu, atumia yale yale maneno ya lutfi, yale yale maneno ya rahma ambayo ataweza kuyateka moyo wake, moyo wa kijana kama huyo. Angalia ni wasia gani ambayo Sayyiduna Luqman ampatia kijana chake, kisha tuangalie, je, mimi na wewe watoto wenu twawapa wasia gani? Ewe kijana changu, innaha intaku mithqala habatin min khardalin, hakika ikiwa itakuwa ni mfano wa tembe ya ngano, fatakun fi sakhratin, ikawa mfano kama huu wa tembe ile moja ya ngano iko katika jangwa, au fi samawati, au iko katika mbingu saba, au fil ardhi, au iko katika ardhi saba, yati biha Allahu, Mwenyezi Mungu ataileta. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu latifun khabir, ana lutfi nyingi, ni mwingi wa lutfi Mwenyezi Mungu, na ni mjuzi zaidi, ajua kila kitu, hata ikawa ni mithqala habatin min khardalin, ni mfano wa tembe ya ngano kama ile, Mwenyezi Mungu yuaijua iko wapi. Leo twajifundisha wasia wa muraqabatullah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Wewe kama mwanadamu, wewe kama mzazi, wafaa umfundishe mtoto wako kwamba chochote anachofanya mtoto kama yule, kiwe kidogo, mfano wa tembe ya ngano, kitu kidogo zaidi, kisha kitu kama kile kimepigiwa mfano fatakun fi sakhratin, namna udogo ulionao tembe kama ile ya ngano, fatakun fi sakhratin, ikawa iko kwenye janga kubwa, kitu kikubwa sana, kisha na tembe ndogo zaidi ya ngano moja tena, basi Mwenyezi Mungu yati biha Allah. Ama ikawa katika mbingu saba, namna tunavyoziona mbingu ukubwa wake, hata wengine hatujui yaanzia wapi yaisha wapi, ikawekwa tembe ile ya ngano moja katika mbingu saba, ama katika ardhi, Mwenyezi Mungu yuaijua tembe kama ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni latifun khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha ama amemtumia Sayyiduna Luqman kumfundisha kijana chake na wasia aliyokuwa akiutoa Sayyiduna Luqman kwa kijana chake, kumuonyesha ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake akae na funzo, katika moyo wake akae na kitu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajua kila kitu, hafichiki na kitu chochote, hata ikawa kitu kama kile ni mfano wa tembe ile ndogo iliyopigiwa mfano katika Al-Qur'anul Karim. Chochote unachokifanya, chochote kinachofanyika katika ardhi kama hii, katika mbingu na mahala kokote, Mwenyezi Mungu yuwakijua. Ili ile tabia ama ile wasia iweze kumwingia ndani yake kijana kama yule. Na yoyote ambaye atadhania kwamba kumchunga mzazi wake, kujificha kutokamana na mzazi wake na mambo ambayo mzazi amemkataza usiku na mchana, ndiyo itamdhaminia mtu kama yule kusulihi katika maisha ya dunia na kesho akhira, amekosea. Hili ni jambo ambalo ni lazima tuliingize katika vijana wetu. Vijana wetu sahizi wamefikiria mahali, maadamu mzazi wangu hanioni nitafanya. Ni lazima wafundishwe kwamba kutoonekana na mzazi ama kufanya jambo ambalo halitaki mzazi, ukaona ndo kusulihi kwako, madamu mzazi kama yule ama wazazi kama wale hawakuoni ukifanya mambo kama yale, basi umekosea, kwa sababu moyo wabakia, dhamira ya kufanya jambo kama lile labakia. Je, wewe kama baba umefanya nini kumjulisha mtoto wako kwamba yuko ambaye intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin, ikiwa ni mfano wa tembe ya ngano ikawa iko katika jangwa ama iko mbinguni, iko kwenye ardhi, Mwenyezi Mungu ataileta. Mwenyezi Mungu yajua kila kitu. Ama umemfanya mtoto kama yule awe wa kuogopa wewe, hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuwa kuchunga wewe, hamchungi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti iko kubwa. Mtu mwanadamu anapojitenga ama anapojichunga asionekane, Yale mambo aliyokatazwa asionekane akiyafanya na kiumbe mwenzake, basi huyafanya yale matendo wakati kiumbe kama kile hakiko karibu yake. Na yoyote ambaye atakatazwa makatazo na yakaingia katika moyo wake kwamba mimi nimekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya jambo hili, akiniona Mwenyezi Mungu nikifanya atanikasirikia, sipendi. Kama tunavyosoma katika madarisi zetu, watoto wakiwa wadogo tuwakulisha katika al-akhlaq wa tarbiya kwamba sipendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anikose mahali aliponiamrisha, na sipendi Mwenyezi Mungu anipate mahali aliponikataza. Utakapokuwa na mipaka kama haya na misingi kama haya, utaweza kujua namna ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mahali. Yule mtu kama ilivyokuja katika hadithi ya Ashabul Ghar, alipokuwa asema kwamba kanat li ibnatu ammi, nilikuwa mimi nina mtoto wa kike wa ammi yangu, na mimi nilikuwa nimemuonea, nikawa moyo wangu umempenda, nika mtamani msichana kama yule. Akafanya vitimbi vya kufanya, akafanya matendo ya kufanya, lengo na madhumuni aweze akamuingiza katika hali ambayo watamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataweza kufanya tendo la uzinifu. Alipomkadiria na kumwendea msichana kama yule ambaye ni mtoto wa ammi yake, akamwambia ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, mimi siyo halali yako. Amejifungia, akaona kwamba baada ya kufunga milango yote, baada ya kufunga madirisha yote, mimi sina mwingine ambaye yoniona. Kwa sababu gani? Moyo wake umejengeka, umepandika katika misingi ya kwamba ambaye nafaa kumuogopa ni mwanadamu mwenzangu, asinione akanitia aibu. Je, ushafikiria yule ambaye wajificha kutoka kwake sio mjuzi wa kila kitu? Yule ambaye akili yako haijapitikiwa ndiyo mjuzi wa kila kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jifiche utakapojificha, ndugu yangu Muislamu, ujue na kutanabahi, hata ukawa wapi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuona. Angalia mwanamke kama huyu hakutafuta visababu, hakutafuta namna gani nitakimbia, nitumie nguvu ama nifanye hivi, nipige kelele. La, alijua kwamba jambo la kuendea, kitu cha kuendea ni moyo kama huu, moyo ambao nikiuteka katika kuonyesha moyo kama huu adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitaweza kufaulu. Muangalie Sayyidatuna Maryam alayha salam alipomjilia Sayyiduna Jibril kwa sura ya mwanadamu. Sayyidatuna Maryam amwambia kama alivyosema Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Hii ndio mioyo ambayo imejengwa ikalelewa kwa tarbia kwamba anayefaa kuogopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayefaa kufanyiwa uchaji Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viungo vyetu vitambue kwamba hatustahiki kujificha kwa mwanadamu, twafaa kujificha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujificha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujiepusha na matendo ambayo ametukataza yeye kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kumbuka ndugu yangu Muislamu, haya mambo yote ambayo Sayyiduna Luqman amwezea mtoto wake kwamba makosa, madhambi ama kitu chochote ambacho wewe wakiona ni kidogo, iwadhania mwanadamu kwamba ni kitu kepesi, ikiwa kitu kama kile hata kama ni miqdar, ni kiasi ya tembe moja tu ya ngano, nayo ni juzi ambayo ni ndogo sana, na ikawa iko tembe kama ile katika sakhra, iko mwisho mwisho wa jangwa ama katikati ya jangwa, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakijua kitu kama kile. Huwezi kujificha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Mwenyezi Mungu ndo mwenye funguo zote za ghaib. Hakuna ijuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuwajua kilioko katika bara, yuwajua kilioko katika bahari, yuwajua hata lile jani ambalo laanguka kutokamana na mti. Wewe wajificha kwa mwanadamu ambaye pale mahali alipokaa mti ulioko kando yake likianguka jani hajui. Vipi? Baada ya maneno haya yote ya Mwenyezi Mungu, twamjalia mwanadamu kwamba nadhara yake ndiyo nadhara tukufu, ndiyo nadhara kubwa kushinda nadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twawaogopa, hatumuogopi Mwenyezi Mungu. Twawaonea haya wanadamu wenzetu, hatumuonei haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi salaf waliotangulia wema wasema, la tanzur ila sighari al-ma'siyah, usiangalie udogo wa maasiya, lakini undhur ila azamati man asaita, angalia ukubwa, adhama ya yule uliyomkosea. La taj'al, usimjalie ama usijalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ndiyo ahwana an-nadhirina ilaik. Katika siku ya Kiyama, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanazuoni wanavyotuambia kuhusu siku kama hii ni kwamba mwanadamu atawekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atamuuliza, abdi, ewe mja wangu, atadhkuru yauma kadha, je, wakumbuka siku fulani, fi saati kadha, katika wakati fulani na mahali fulani, hina aghlaqta al-abwaba wa asaitani wastahyaita min uyuni nnas wa lam tastahi minni. Ewe mja wangu, wakumbuka siku fulani, wakati fulani, mahala fulani, hina aghlaqta al-abwaba, wakati ulipofunga milango ukafunga madirisha, ukaona haya kutokamana na macho ya watu, na wala hukunionea haya mimi. Abdi yaj'altani ahwana an-nadhirina ilaik, ewe mja wangu, je, umenijalia mimi kwamba ndiyo mtovu zaidi, ndiyo duni zaidi? Umenijalia mimi ndiyo duni zaidi wa wenye kukuangalia kwako wewe. Je, utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa hukumuhusia mtoto wako, hukumlea mtoto wako kama alivyomuhusia na kumlea Sayyiduna Luqman kijana chake, ajue kwamba Anayefaa kujificha kwake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hafichiki isipokuwa uweze kufanya maamrisho aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umefanya matendo ya kufanya ukawa huwezi kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama hukuweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua ndugu yangu Muislamu, swali kama hili atakalokuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litaweza kukushinda kulijibu, isipokuwa uweze iwe umepata taufiki ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali kama hili utaweza kulijibu, utaweza kuokoka kutokamana na swali kama hili ambalo laweza likakuangamiza, laweza likakuingiza katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima ndugu yangu Muislamu tutoke katika jalsa kama hii na risala ya kwamba wewe kama mzazi ni lazima tuwawekee wasia na kuzungumza na vijana wetu kwamba anayefaa kuogopwa, anayefaa kuonewa haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mtu mwingine, sio kitu kingine chochote, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Humuoni wala haonekaniwi, lakini yeye yuwaona. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haoni. Kitu gani cha tufanya tuingie katika ghafla? Mwenyezi Mungu Mola wetu yuwasikia maneno yetu na minongono yetu, yuwaona matendo yetu, na sisi twadhania kwamba tumejistiri kutokamana na macho. Angalia namna ya ujinga wa mwanadamu ulivyo, namna ya ghafla mwanadamu aliyoingia ndani yake, udhaifu na namna ulivyompata mwanadamu kama huyu. Mwangalie Sayyidatuna Aisha asema, subhana alladhi wasa'a sam'uhu al-aswat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yamekunduka masikizi yake kutoka na sauti zote. Asema na Aisha kwamba walikuja wale waliokuwa wakijadiliana wakimshtakia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikiwa mimi nimekaa pembezoni mwa nyumba na yale mazungumzo na yale minong'ono wanayozungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mimi nilikuwa mengine siyasikii, na kati yangu mimi na wao hakuna chochote isipokuwa kijiukuta tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasikia, akasikia. Yote ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuwaona chochote. Ukijificha kutoka kwake ujue yuwakuona. Jifiche kutoka na wanadamu, yeye yuwakuona. Nong'ona, zungumza kwa udogo, sauti ya chini. Ikiwa maasi Mwenyezi Mungu ujue yuwasikia. Mwenyezi Mungu aliposema kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Ile hiwar inayowapitikia nyinyi wawili, Mwenyezi Mungu yuwasikiliza, inna Allaha sami'un basir. Na Aisha, kinachomtofautisha na mtumi na waliokuja kwa mtumi na yeye ni ukuta.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasikia. Usijifiche kwa yule ambaye huenda akasikia na asisikie, huenda akaona na asione. Jifiche kwa yule ambaye ni lazima ataona, ni lazima atasikia, ni lazima chochote unachokifanya atakijua. Mmoja mwenye kuzungumza asema, wa idha khalauta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani fastahi min nadhri al-ilahi wa qul laha innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani, yule aliyeumba giza kama hiki waniona. Hata kama ni giza, uko mahali ni muhali mtu kufika, iambie nafsi yako wanilingania katika kufanya makosa, kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona haya katika nadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iambie nafsi kama ile, innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani, yule aliyoumba kiza kama hiki waniona. Wanaokaa ndani ya kiza kama kile hawanioni, lakini aliyeumba kiza kama kile yuaniona. Wasia kwako wewe mzazi, muhusie na umtolee mawaidha mtoto wako. Miongoni mwa mawaidha na wasia anaofaa kupata ni kwamba innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani, yule aliyeumba kiza yuaniona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaniona. Upate ile al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba yuwa wewe wamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu.